Ninaona ungeikalako kidogo tuseme kwa juu ya maandiko. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 31, tukianza mstari wake wa 19 utashuka wewe utaweza kufika hata 32, lakini mimi ninaweza kusomako maipande. Nasoma Genèse chapitre 31 verset 19. Wewe unaweza kufika mu 32, hakuna shida. Tuko na Biblia hapa ya Kifini, kama unatafuta ya Kifini hiyo hii hapa. Merci beaucoup. Bwana atubariki tena.
Amen.
Genèse chapitre 31, batusomea kuanzia 19 kushuka, inasema nini?
Tunasoma katika kitabu cha Genèse, Mwanzo chapitre 31, le verset 19.
Kushuka.
Biblia anasema hivi. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Basi LABANI alikuwa amekwenda kukatia kondoo zake manyoya. Rakeli akaiba terafi zilizokuwa za baba yake. 20 nasema hivi, YAKOBO akaondoka LABANI, YAKOBO akaondoka LABANI Msuria polepole kwa maficho, kwa sababu akamwambia ya kama amekimbia. 20 inasema hivi akakimbia na yote aliyokuwa nayo, akaondoka akavuka mto, akaweka uso wake kwa upande wa mlima wa Gileadi. 22 inasema hivi, na LABANI aliambiwa siku ya tatu ya kama YAKOBO amekimbia. 23 inasema hivi, akatwaa ndugu zake pamoja naye akakimbia nyumba yake safari ya siku 7, akapata katika mlima wa Gileadi. 24 Mungu akakuja kwa LABANI Msuria katika ndoto usiku, akamwambia, ujichunge mwenyewe, usimwambie YAKOBO wala neno la heri wala neno mbaya. 25 inasema hivi, LABANI akasalimu YAKOBO. Basi YAKOBO alikuwa amesimamisha hema yake katika mlima. LABANI pamoja na ndugu zake wakaweka hema katika mlima wa Gileadi. 26 LABANI akamwambia YAKOBO, umefanya nini katika mlima wa sorry, umefanya nini ukiwa umeniondokea polepole kwa maficho na kuchukua binti zangu kama wafugwa wa upanga? 27 nasema hivi, kwa nini umekimbia kwa maficho na kuniondokea polepole, wala hukuniambia nipate kuwa ruhusu nini kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinumbi? 28 Wala hukuniachia kubusu wana wangu na binti zangu, basi umetenda kwa upumbavu. 29 Uwezo ni wangu, sorry, uwezo ni mkononi mwangu, Kukufanyia mabaya, lakini Mungu wa baba yako aliniambia jana usiku akisema, ujiangalie usiseme na YAKOBO wala neno la heri wala neno mbaya. 30.
30, msome kwa 30 ndio mwisho.
Tunasoma 30 na ya mwisho inasema hivi: na sasa unataka kwenda sana kwa sababu una hamu sana kwa nyumba ya baba yako, lakini kwa nini umeiba miungu yangu? 31.
Mwisho tu pale.
Amen.
Bwana atubariki tena.
Amen.
Sema kwanza, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Napenda tuseme kwa kitu kimoja. Thème ya siku ya leo, rudisha miungu ya LABANI. Amen.
Amen.
Leo tuko pa kukunguta miungu ya LABANI, rudie kwao.
Amen.
Maandiko ikasema kitu kimoja. Tuko pa mambo ya kukunguta miungu ya LABANI. Maandiko ikasema wakati YAKOBO kurudia kwabo ilienea, wakati wa YAKOBO kuishi baraka yake ilienea, wakati wa YAKOBO kuishi neema yake ilienea, wakati wa YAKOBO kuishi jinsi anavyostahili sasa kulienea, atoke mubutumwa, atoke mkifungo. Maandiko ikasema YAKOBO aliwaza akasema, baba yako anaweza akanidhulumu mimi na akaninyang'anya vitu, lakini kwa hivyo tutaondoka usiku usiku. Amen.
Amen.
Sasa sikia nikwambie, maandiko inasema wakati balikuwa natoka, kama unasoma pale utasikia asema Rakeli akaiba miungu ya baba yake, akaibeba. Wakati aliiba miungu ya baba yake, kama unafuata historia, maandiko, wakati alishtuka akasema, batoto yangu beko wapi? Bangu bote balienda wapi? Asema bwana yabo na baba yabo alibabeba YAKOBO. Akikumshtua sana. Wakati aliuliza tena, bakaikala tena bote, asema lakini huyu mtu anaiba miungu yetu. Amen.
Amen.
Tatizo haikukuwa pa kubeba batoto. Tatizo haina pa kuolewa. Tatizo haina pa kuzala. Tatizo haina pa kula. Tatizo haina pa utajiri. Tatizo ni kuingia na miungu ya LABANI mu butajiri. Bwana tubariki tena.
Amen.
Kila tuko nalia pale tuko ni kwa sababu miungu ya LABANI ilienda inatusindikiza. Hatuwezi tukaenda kuishi pembeni ya Isaka baba yetu. Hatuwezi tukaenda kusogea pa mji wa baraka tukiwa na miungu ya LABANI. Hawezi kukuacha hata ni mkwe yako. Hawezi kukuacha. Tunacheka kwa kinywa, tunafurahi kwa kinywa, ila kama ulishabeba miungu yake, hapatakuwa ncheko, hapatakuwa furaha, hapatakuwa amani, hapatakuwa msingi. YAKOBO alitoka mzuri na wewe ulitoka mzuri. Sasa jiulize, nini ulibeba pa kuingia kule unaenda? Ni misemo gani unatumia pa kuingia? Ni hatua gani unaingia nayo? Oh, maandiko yanasema kile banafanya kwa usiku mkitangaze kwa mchana. Kile banatangaza kwa uvungu, nini mkitangaze juu ya dari. Amen.
Amen.
Wakati ilifichama na baliificha, haikukuwa shida, baliweka kuwa hiki kitu ni siri, lakini mwenye Mungu asabwaki Mungu wake.
Amen.
Bwana tubariki tena.
Amen.
Acha nikwambie, Mungu wako na Mungu wa LABANI ni ba Mungu beni kuachana. Na LABANI anajua Mungu wako na anajua imani yako. Kila anakufuatia juu anajua hata umubeba Mungu wake, wewe utamsabote na utamharibisha, ila hataki wende naye.
Vita ingine tuko nayo ni LABANI unaingia naye. Bwana tubariki tena.
Amen.
Oh, niko Mkristo, kampombe unatembea nako ni LABANI. Miungu ya LABANI ulishabeba hata kuacha. Tasikia tu siku nyingine mama akuije kanisa, mwenye Mungu atubariki tu, nitakuwa hata juma nyingine. Bali pika huko alilewa akaanguka. So kama naenda hivi batasema je? Ndio kufichama LABANI wala shafa kazi. Hawezi kukuacha. Unaingia fasi na bongo, bule bongo butazalika, butafunguka. Ujua sema LABANI hawezi kukuacha na ile bongo. Bwana tubariki tena. Kwa sababu ni Mungu wake, atamfuata. Hata uombe, hata utembee. Maandiko inasema balitembea siku 7. Leo nafuata nini? Ile miungu. Asema je nini au kunilaka mama Esther pa kwenda? Anasubia mama Esther tena kunilaka pa kwenda. Je nini ulibeba toto shungiacha mimi nakubusu, shungiacha mimi nakufanyishia feti, gisi kunaenda. Lakini akasema kwa sababu ya Mungu wako aliniambia nisikusemee mabaya na sifanye chochote kibaya, ila uliiba Mungu wangu. Bwana tubariki tena.
Amen.
Sema kwanza Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Mtu ni mzima unamwangalia, lakini yuko shashaka mulikana na miungu ya kuachana. Zamani sanamu ni sanamu tutaiona, lakini leo sanamu iko kumutu. Mivalio, ali, matendo ni sanamu ilishavala mtu. Iko nguvu ule LABANI arudie nyuma. Bwana tubariki tena.
Amen.
Kwa sababu kitu kikubwa kama unaingia kwa India pa kuabudu miungu yabo, banakuwa na namna ya kujipenta kwao. Banakuwa na namna ya kuweka tu mabintu twao. Lakini na bangine nabo banakuwa na namna yake. Sasa kama tunakuangalia na wewe ushajipenta saba Hindu, mais tulishakuingia na wewe Mkristo. Bwana tubariki tena.
Amen.
Uko Muhindu ndani ya Kristo. So kama tunasema tuanze kuabudu Mungu, we pale Hindu na eko pale, kisha na Kristo eko nacheza pale. Nani atakujibu? LABANI atakuya. Bwana tubariki tena.
Amen.
Safari yako ataistope. Hata ilikuwa na vitesse ya je, hata ulikuwa na amani na furaha ya je, ataisimamisha pale pale. Hawezi kwenda fashi. Hawezi kuzungulukia fashi yoyote. Bwana tubariki tena.
Amen.
Sikia nikwambie. LABANI ni mwerevu sana. Leo dunia iko mwepesi. Shetani ni LABANI. Shetani hawezi kusogelea kama una na chake. Maandiko nasema tumwachie vyake ili awe mbali na shie. Kumwachia vyake, bengi wanasema no, basi kutenda dhambi, mimi sikuiba ndio, mimi sikusharatika ndio. Basi uangalie hata kuvala kwako. Si ni LABANI atakufuata. Bwana tubariki tena.
Amen.
Nakumbuka siku moja sianza kuomba. Bwana mwaka nifuata kaniambia beko na uzi. Hii uzi wanashukaka nayo manguo, mamipila kwa Afrika. Beko nayo bashawapatia. Baliombea hii uzi ndio ile tuko najifunga kila mtu. Namwambia ndio bila sema ndio mko Mungu asema maana kama sivale yake ifanye ile nivale mama ananifunga. Alienda kuiweka kulusaka kwa Prophet Mwayo. Nikamsikiliza nikamwambia sawa sawa Bwana nibariki tena mie sina kwa ile fasi. Nikamwambia wewe endelea tu vile vile wewe ujifunge. Kisha kujifunga tukaenda kutembelea wandugu wa mwana hapo walishazala mtoto. Nabo mtoto ashamfunga kanguo keusi kumgo paka vile vile. Nikamuuliza hivi, wewe si mambo ya kimungu? Asa ndio. Hapa wanasema nini? No, hii ndio mila yetu. Maana yake hapa kwanza unafanana na hii mila. Uko Mkristo lakini unafanana na hii mila. Ni kusema hapa ikaanza kuita Mungu wao, kama uko pale hutajazwa. Sasa majibu tutakupa ni ya wapi? Oh, tunakuletea bulongo wewe benyewe ba bulongo kule kwenda kukimbia kwa Israeli. Beoneka. Bebo nakimbia. Achana na LABANI, tupa mbali. LABANI alishajificha, eko na dai kyake pole pole. Eko na kamata kyake pole pole. Eko na gusa kyake pole pole. Kama tunaomba tuvunje, majini haitoki mu manyumba. Majini haikimbii. Bitu tuko na vala, bitu tuko naishi.
Leo kama utaomba, uombe namna ya kufukuza miungu ya LABANI na usirudilie tena, kwa sababu hata kama utatembea miendo saba, yeye atakuya tu. Kwa maana Yesu akasema pepo akitoka akirudia, atarudia na nguvu mara saba. Kama ulikuwa na mateso ya kusema huko nasema ako omwe, akirudia tena ule pepo atarudia mara saba, machozi itaongezeka, kwa sababu ulienda kubeba miungu ya LABANI na mwenyewe LABANI atamfuata, hata kuacha akuacha uende wapi? Hakuna kule atabakia. Njo kwa maana leo pale unaikala na wewe Mungu nisikiliza pale kumtandao, ni wakati ya kuangalia. Wakati tuku naomba, kitu cha kwanza kufukuza ni kile kiko karibu yako. Kinaribishaka maragi ni kile kiko ndani, hakikalake nje, kinajiumbaka ndani, hakika akitokea akianzia nje, kinaanziaka ndani. Bwana tubariki tena. Kila kitu chote kinaanziaka wapi? Ndani. Hata kama ni bivinyo, ile vitu vinaotaka ndani ya mtu vinaingiaka kadogo, kanaenda kuvimbia wapi? Ndani, akaanziaki nje. Bwana tubariki tena.
Amen.
Leo maombi yetu ni kutosha miungu ya LABANI ndani mwetu, isibakie na tutesa, isibakie na tulilisha, tusibakie muhistoria. Hatuanza historia. Bazamani walikuwa wanatuikalisha kupembeni ya moto, ndio na kuhadisia. Unajua ndio vilikwendaka, ndio vilifaka tumahadisi tunaanza kutusikia. Leo hadisi haina hapo juu mateso yanapita. Leo hadisi haina hako juu vita inapita, utahadisia nini? Saa kuhadisia ndio unaangalia maumivu. Saa kuhadisia ndio unaangalia mapito ulipita. Haina hako. Tulikuwa tunawaona kwa saa hivi tuko nasema ni vitu ya bure, kumbe ni amani na furaha ilikuwa ndani mwako. Kama uko na furaha, kama uko na amani, utaformea hata hadithi, hata kuandika kitabu utakiandika, hata kucheka utacheka. Lakini kama hakuna, hautacheka. Ukicheka utatosha meno na unaifunga, kwa sababu LABANI yuko na wewe. Sema kwanza, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Inakuwa siku 2 niko nafukuza mapepo ya majini mundoto, niko nafukuza kubatu tena ba mamabo. Bwana tubariki tena.
Amen.
Tena ba mamabo niko nafukuza ile pepo ya mamajini, na ile pepo ya mamajini njo iko nachezea mu mandoa, njo nachezea mu batoto, njo nachezea mu bitu, ile pepo ya mamajini. Leo mwanze kuelewa, mwanze kutambua ile pepo iko natumika nguvu sana na iko nafanya kazi sana. Zamani tunaanza kusikilia mbali, tunaanza kuionea mbali, oh, ni Tanzania tu, ni Bamizilima tu, ni banani tu. Leo haina kule. Leo ishaanza kuishi kwa batu bote, na batu bote beko na iabudu kwa sho kujua, beko na iita kwa sho kujua, na njo iko rafiki sana wa mtu na iko na shauria sana mtu ndani. Unaweza tu nakwambia fanya hivi, ni yeye eko pale tena pembeni yako, anaangalia eko pembeni, anakuongelesha, sema hivi, fanya hivi, ndo kazi yao. Leo tutoshe LABANI na miungu yake. Amen.
Amen.
Asitufuate tena, asiseme tena na shie, asitembee tena na shie, kwa sababu tusianguke na tusipomoke.
Amen.
Kila kitu tuko na shindwa na tuko naanguka, haina kwa sababu hatuna na Mungu, ni kwa sababu hatuna na elimu ya bumungu. Bwana tubariki tena.
Amen.
Maandiko nasema batoto yangu batanguka, lakini Mungu atabalamusha. Vita itakuya, lakini Mungu atabaokoa tu.
Amen.
Bwana tubariki tena.
Amen.
Kitumaini hatuna nacho tena, kwa sababu LABANI alishafika. LABANI alishafika, ndio mwenye kwanza bibi ulioa alitoka kule, batoto lizala ni benjibu bake, kisha unakamata na Mungu unamleta uko naponea tu, ni sauti ya Mungu wako uko nasema usimuguse, usimkamate. Hata yeye unasema mimi nateseka, au yateseka, au yalia, au yatompola, au yaingia mwagumu, kwa sababu Mungu angaliki na kusemea, angaliki na kukumbuka. Ni wakati sasa ya kusimama. Leo ushakutana na LABANI kwa mwendo ya siku 7. Hii leo unakutana naye leo, kunaenda kumwambia LABANI, uko namwachia na vyake vyote, usibebe kyake hata kimoya. Kama utaenda na kyake, maisha yako itaendelea kuteseka.
Itaendelea kulia. Ndo kwa maana mimi mkuishi, mkutembea, siangaliaki kuume wala kushoto, siangaliaki nyuma wala siangaliaki wapi, naangaliaka wapi? Pale niko naenda. Bwana tubariki tena.
Amen.
Sikia nikwambie, Mungu anakaa Mungu wa complication. Kuko maombi ingine iko naomba misemo yako. Bwana tubariki tena.
Amen.
Kuko vita ingine iko naomba misemo yako. Yesu akamwambia, imani yako nafanya nini? Kinywa ndio kilisema, Bwana, nataka niwe huru, nifungule macho yangu. Kama uyasema, Yesu hayakutosha. Kama huyatenga, Yesu hayakutengesha. Kama uyafanya kelele, Yesu hayakulamusha pale. Bwana tubariki tena.
Amen.
Leo makelele yako itenda kutigisa mbingu. Leo hii mikulu yako utapika hivi itakuwa ni Bukoma, batu ya Bukoma, bale abajiweze, bale abastahili. Leo batenda kutigisa bo benye batalamuka kwenye kambi yabo na badui bote na mambo yabo yote bataiacha, batakimbia, batakuacha vile vile jinsi ulikuwa.
Amen.
Bwana tubariki tena.
Amen.
Sikia nikwambie, Biblia inafunza kila kitu na inafundisha mambo yote, na ukiifuata utaelekea na utafunguka, lakini kama usipoifuata utaanguka na utapomoka. Bwana tubariki tena.
Amen.
Maandiko ikasema nabii alitumwa, nenda kalete tu message na urudie usikule. Lakini alienda yeye akasikia, asema nabii mwenyewe akamwambia, kwa ufanye nini? Ukule. Mu maisha yako kunakuwa nabii mwingine anakugeuza, utaanguka, utapomoka. Bwana tubariki tena.
Amen.
Tuangalie LABANI tulishabeba. Tunafanya miaka, tunafanya masiku. Kwa siku ya leo tutasimama. Mimi nilikuwa namsikiaga LABANI, namsikia mumanjina yangu, nikasema, we jina, twende kwanza kule. Sipendi nisikie tena. LABANI, twende. Na vyako vyote wende. Mimi nilipandiwa miti. Naangalia, di, hii miti ndio kusema je? Twende. Ni vitu vikatala, vunja. Kwa sababu shetani ni LABANI, ule abakiaki. Hata siku kunaingia mkaburi, hawezi kubakia. Atakuwa paka anapiga mikono. Atakuwa paka anakuimbia mwimbo, hawezi kubakia. Na atasema, huyu ni wangu. Balimfuata Musa mpaka mwisho. Hata iko maiti, balimfia. Usiwazie sasa kama inakufa kunaisha. Hata uko maiti, utakuwa naye, fashi utalala, hatakuacha. Bwana tubariki tena.
Amen.
Naweza kuomba watu wote wasimamie hiyo. Takupatia proverbe moja, unamjua rafiki wako wa kwanza. Rafiki yako wa kwanza ni shetani. Juu ya nini ni wa kwanza? Kwa sababu yeye ndio anakufuatiliaga mienendo yako yote na ndio anajua makosa yako yote. Amen.
Amen.
Sasa ule rafiki ndio hatumutaki tena. Ule rafiki ndio hatuna naye kazi. Tuko na mwacha, tuko na mkimbia, tuko na mtupa mbali, kwa sababu kama tunamwachilia ikale pembeni yetu, hatakuwa na nguvu tena. Batatupatia mwimbo moya, kisha ile mwimbo omba kama bazimu. Usiombe saa vile uko naangalia mwenzako, unasikia mwenzako. Omba saa vile hauyaombaka hapo tena. Lia saa vile hautaliaka hapo tena. Angalia saa vile hauyaangaliaka hapo tena, kwa sababu haina weye tena utatumika leo, haina weye tena utasikilika leo, lakini ni Roho atafanya kazi ndani mwako. Inalalamika nguvu mpaka mkambi ya giza banashituka. Sema amen.
Amen.
Naona uko mtu wa nguvu kwa maombi. Bwana yuko pamoja na wewe.
Amen.
Inapendeza leo bataanza kujilotea kifo kyao. Kuko mmoja atakuita, asema leo nililala mubaya. Na usishtuke sana, mwambie tu, "Ah, ndio vile." Ah, tumwachie Mungu. Vya mingi mimi nasema tu, tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu. Na sasa huyu niliandika. Tumwachie Mungu. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo wakati unasema Baba, unaenda kutangaza pamoja na mimi. Ila ujue hii maombi unafanya leo inafanya kazi mkambi ya giza. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Oh, sauti iko chini. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo.
Leo.
Nakanyanga.
Nakanyanga.
Misemo yote.
Misemo yote.
Walisema.
Walisema.
Mwii mwaka.
Mwii mwaka.
Laana Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mambo yote alisema juu yangu leo inaanguka, inabomoka, inaharibika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo mapepo yote ile baliévoquer juu yangu mie, madémons yote ile balilamusha kutuburi juu yangu mie. Ah, ni juu balilamusha juu yangu mie, mina irecommander kwanza kurudia, kwanza kurudia, kwanza kurudia, kwanza kurudia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo, leo pepo yote balituma juu ya ndoa yangu, juu ya maisha yangu, juu ya watoto yangu, leo nairudisha, naifukuza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mishale yote alitupa leo naivunja, naivunja, naivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya yote aliweka juu ya maisha yangu leo naitula, leo naitula, leo naitula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sina mtumwa, sina mfungwa, sina mkila, sitalia, sitafisha, sitagonjesha kwa jina la Yesu. Épidémie yote ya magonjwa haitaingia munyumba yangu, haitagusa batoto yangu, haitagusa bibi yangu, haitagusa bwana yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo, kila kitu yote walisema oh, kinaanguka kwa jina la Yesu. Piga mikono vikelekele. Sema kwanza, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Bwana tubariki tena.
Amen.
Ah, uko waheri sana.
Amen.
Maandiko inasema hivi. Asema batakutafuta, habatakupata.
Amen.
Mashauri yao haitafanikiwa.
Amen.
Ile ni Jérémie. Jérémie chapitre 1 verset 19. 18 à 19. Ndio anasema. Asa nilisha kufanya kuwa ukuta wa chuma. Batafanya kila kitu, hawatakuweza. Bataingia njia yote, hawatakukamata. Kwa sababu kile beko napanga haina mashauri yangu mie Mungu. Ile ni maandiko inasema. Acha waseme, acha wafunge, acha wasimame. Kazi yetu sisi ni kuwabomoa. Acha waifanye hiyo kazi kwa mwaka mzima, tutaibomoa siku moja, tutaiharibu siku moja, kwa sababu Mungu wetu ni wa sauti ya mwisho. Mungu wetu anakuyaka wa mwisho. Mungu wetu anakuwaka na jicho inazidi tai, anakuwaka na mbio inazidi tai.
Amen.
Anakuwaka na nguvu inazidi simba.
Amen.
Sauti yake inageuza udongo. Bwana tubariki tena.
Amen.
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 Funga macho tutangaze. Yahweh Shammah Abba Père. La soreplai de mare la sobria de ka. Kirela so mare like turamando. Nemira lo sabrea kutaramando. Ileria lesi katureblaya. Sakweta unaka. Unasema Baba. Ukasema na nabii. Sema na pepo ine ya dunia. Mimi nasema na magie ine ya dunia, magic ine ya dunia. Nasema na magic walitumikisha mu bulongo. Nasema na magic walitumikisha mai. Nasema na magic walitumikisha moto. Nasema na magic walitumikisha pepo. Kuanzia hii wakati, ile magic yote walitumikisha juu ya kukamata nayo mtu wote eko hapa. Kama walisema na bulongo, mimi nasema na bulongo kwa uwezo wa jina la Yesu. Lesamarablea. Musa akasema, Kuanzia leo, hawa walikuwa hapa, fasi wataweka miguu, we bulongo ulipewa ordre ya kubangusha, ya kubalaani, lakini nasema na we bulongo, wakikukanyanga utatii misemo yabo kwa jina la Yesu. La sorebea, we bulongo, hautatikisa mandoa yabo, hautatikisa manyumba yabo, hautameza batoto yabo, hautakula babwana yabo kwa jina la Yesu. La somareblia rebo, lesoke mareblia. Nasema na we pepo, Elia usa, rebla samante reblia, ureka ile wosh. Mungu anafanya pepo kuwa malaika zake. Baba majeshi, hii pepo ikuwa malaika ya shetani, nasema nayo, hamutabeba ndoa ya muntu, hamutabeba, hamutapekula watoto ya muntu, hamutapekula maisha ya muntu kuanzia leo, kwa jina la Yesu. La sokamante praya, hamutapekula kazi ya muntu kwa jina la Yesu. Lesoke pradeka, ire prade bo shamarabo, like ture praide kase marabo, ike praide bo, make prade koshi kamaya, ike ture praide bo. Nasema na we moto, hautalunguza maisha yabo, hautaharibisha mandoa yabo, hautagusa kubyabo, hautasema kubyabo, hautaikala mwabo kubachezea, hautabazambalisha, hautafanya maisha kuwa nguvu kuanzia leo. Baba majeshi, oh, Nabii Ezekiel alisema na pepo ine ya dunia, mimi nasema na magic ine ya dunia. Oh, repadela, ile pladerosh, hamutafanya kazi yoyote kumaisha ya watu weko hapa. Leso kemaya, najua kila uchawi kwa kuloga mtu inasemaka na udongo, inasemaka na moto, inasemaka na maji, inasemaka na pepo. Hamutaévoquer tena. Ika kui bulongo hakutatoka nguvu yenu ya kugusa weko hapa. Mwi pepo hamutatembea magonjwa, hamutatembea ulozi yoyote ili kwenda kugusa muntu. Mina kamare la subre, minafunga manjia yote. Lisamante bradelos, ire la sore badelemos, neka bradelebos ikerela, ile sanderelos, rike tule mandara los apraya, ike ture bradelebos, mala sore banderi la okalaba, reka lebo shate bradeka. Bwana majeshi, chimba kila kula, linda taifa yako, tenda ndani ya maisha yako, fanya vitu vikubwa, fanya mambo mazima, ni kwa jina la Yesu Kristo Nazareti tunasema hivi, amen.
Amen.
Amen. Amen. Tunapenda mtu mwaseme kwanza Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.